Naitwa Arsene Buchuti, niko msemaji wa Vital'O Football Club, mhusika na ya mambo ya mawasiliano na communication. Sisi gisi tulivyosema kwenye vipindi tofauti, ikiwa kwenye Clown FM, ikiwa kwenye Wasafi FM na zingine media, hata Azam, nimewaahidi kwamba timu yetu ya Vital'O itapata alama tatu kwenye mechi ya awali. Mimi na wachezaji na kocha wangu Guardiola huyu, tutaonesha mpira mzuri sana. Je, naomba Watanzania, naomba vitu viwili. Niko na cha kwanza, nawaambia mtu mwenye yuko na pressure asije uwanjani. Cha pili, napatia challenge wachezaji wa Yanga wakina Azizi Paka au Baleke Mamieto sijui Diala waje na copy book pen. Kocha wetu Guardiola hapa wa Burundi anaitwa Paris ataonesha mpira wa kisasa. Mwaka jana tumekuwa kwenye ubora wa ligi. Kwanza tumeanza na mwaka wa 23 mwezi wa Mei ndo tumepata President Jamari Sefu akarudi kuongoza timu. Jamari Sefu ni nani? Ni president mwenye amebeba kombe inaitwa CECAFA 2013. Hiyo kombe tumeibeba mbele ya timu kama Simba, Yanga na zingine kama Gor Mahia. Hizo timu zote tulikuwa tunazikunywa kama supu ya majani. Sasa kesho mje kwenye uwanja, nimeshatafuta hata DJ kutoka Sweden, nimeshamshusha hapa, anaitwa Milva, come on. Tanzania huyu. Huyu yuko na kazi ya kupiga mziki wa Burundi na Tanzania. Njoo hapa. Baada ya sherehe. Kuna kazi ya kupiga nyimbo za Kirundi na Kitanzania. Si ndio?
Ndio.
Jina lako nani?
Kwa majina naitwa DJ Milva, naishi Sweden, na nashukuru sana kupewa na hii fursa, like this opportunity, yeah, to do something to entertain the crowd, entertain the players. It's really a big opportunity for me and I feel proud of it. So I hope I will do my best and nitaridhisha wenye watakuwepo. Thank you.
Sawa, na ile nyimbo ya Harmonize tukiwapiga utie.
Ile.
Sawa, asante.
Thank you.
Okay, nashukuru sana. Sasa watu wa Tanzania na Zanzibar mfuatilie mechi kesho. Mtaona La Masia, tuko na wakina Lamine Yamal, mchezaji wa vipaji. Sijui kama mmeona final ya Olympic. Wale wachezaji wa Spanish wameonyesha kama football ya kisasa. Watu hawakuwa na wadharau sijui. Okay, asante, naenda.
Msemaji, kwa hiyo tunaweza tukapata burudani endapo hata kama matokeo yakiwa tofauti kweli?
Mimi nakwambia niko na alama tatu. Baada ya mechi nyie wote karibu, nitakuwa pale, nitawapa interview. Lakini naomba kesho nikimpiga Young Africans, Ali Kamwe na staff ya Yanga wajiuzuru. Sawa, bye. Tunaenda, tuko na kazi.